Nasema Baba, heshima yako kwanza nakupa, napiga magoti chini ya kaburi nalia. Na tena Baba, shida na ziki tunazopata, umetuacha wanyonge, si wana wakiwa.
Kikao chetu tunaanza na dua ili tufike mwafaka ambao uliokuwa kamili. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha ghafurur dhunuba jami'an wa innahu huwal ghafurur rahim. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Naam, tupo katika kikao cha familia. Kikao hiki kinahusu mali. Kaka yangu Baba Bilali ameacha watoto wawili. Mtoto wa kwanza ni Ankomoni, wa pili ni Bilali. Lakini kaka yangu ameacha mali, mashamba matatu, na vile vile ameacha pikipiki moja, na vile vile ameacha nyumba ambayo iliyokuwa hapa, nyumba ambayo ameachia watoto Ankomoni pamoja na Bilali. Kwa hiyo Bilali ndio atakuwa anashikiliwa na kaka yake Ankomoni, kwa sababu Bilali bado mtoto mdogo, bado hajafikia umri wa kukabidhiwa chumba au nyumba. Kwa hiyo usia wangu, asitokee mtu mmoja akasema mimi nataka kuuza hizi mali. Baba yenu mama yenu atakasirika sana kwa kaburini. Kwa hiyo lazima mtunze mali zenu, muwe pamoja katika familia zenu mtakapokuwa hapo baadaye. Nachokuomba Ankomoni, wewe ndio kioo sasa cha kumuongoza mdogo wako Bilali. Kwa hiyo usia wangu mimi baba mdogo alionachia kakaangu kwamba kabidhini mali, wewe ndio utakuwa kiongozi katika mali hizi, ili mradi mdogo wako baadaye aje naye kunufaika na mali hizi. Kikao hichi kinatia usia kwamba wewe ndio mkubwa wa mali hizi. Kwa hiyo lazima mlinde mali zenu nyinyi wawili. Sawa mwanangu Ankomoni? Mwenyezi Mungu awajalieni mali zenu muweze kuzitunza na baadaye muweze kuzitumia kwa amani na salama. Mwenyezi Mungu awajalieni muwe watoto wema zaidi. Tumeelewana mwanangu Ankomoni? Familia nyie mmebaki wawili, wazazi wenu wawili wote wamefariki. Kwa hiyo mmeachiwa urithi wa nyumba pamoja na pikipiki na mashamba mawili. Kwa hiyo mdogo wako Bilali huyu bado mtoto mdogo. Bilali, nimemwachia kama alivyosema marehemu baba yako, mradi mali hizi azilinde kakako Ankomoni.
Ndio baba.
Unapokuwa basi mali hizi mkabidhiane. Masuala ya kuuza hapana, mnatakiwa muwe na mali zenu, ili mradi muwe na familia bora. Sawa mwanangu Bilali?
Ni kweli baba.
Inshallah kikao chetu kimeshafikia mwishoni. Kwa hiyo mwanangu Ankomoni, tumefunga kikao, mali tumewakabidhini. Mwenyezi Mungu awajalieni muwe watoto wema na mali zenu hizi muzitunze, ili mradi muweze kuzitumia kwa amani na salama. Mwenyezi Mungu awajalieni muwe watoto wema zaidi. Kwa hiyo inshallah tupeane mikono.
Tatizo mali za urithi, mali za urithi, mali za urithi, mali za urithi.
Kwa baba yangu alo, tumezaliwa wawili kwa baba yangu alolo, tumezaliwa wawili kwa baba yangu alolo.
Aye, aye, Mungu wangu, vipi?
Fresh baba.
Mbona kama huko sawa?
Ah, siko sawa kweli.
Vipi, unaumwa?
Hamna brother.
Nini shida?
Ah, brother. Mimi nimekaa nimewaza nimeona bora hii nyumba iuzwe kila mtu apina chake. Au unasemaje brother?
Mdogo wangu. Na mimi kakako nilikuwa na wazo hilo hilo. Sema tu umeniwahi.
Ah, kwa hiyo unafanyaje sasa brother?
Cha msingi hapa mdogo wangu Bilali, tumtafute dalali.
Ndio.
Tumtafute dalali.
Basi hiyo mapema brother. Unajua kuchelewa chelewa unaweza kukuta mwana si wako.
Usijali mdogo wangu.
Au sio?
Limeisha hilo.
Ah.
Limeisha hilo.
Ah, brother. Unajua utanipinga ujue.
Hapana. Mdogo wangu mwenyewe Bilali, tumezaliwa wawili tu mdogo wangu.
Eh? Basi poa. Bwana nikuache bwana nikifanya mihangaiko yangu bwana.
Siwezi kupinga. Ah, kuna shida.
Au si?
Unaenda kwenye mihangaiko?
Eh, na kutafuta tafuta chambi kidogo.
Sawa, sawa.
Ah.
Mungu akutangulie mdogo wangu.
Sawa brother.
Mungu akutangulie.
Anakupa jina lile anakuita Uncle Moni mwenyewe.
Ah, mdogo wangu.
Uncle Moni.
Ah, mdogo wangu Bilali.
Moni.
Tumezaliwa wawili ujue.
Elewa brother.
Tuko wawili.
Najua kaka.
Haya.
Poa baadaye basi.
Bwana kahangaike mdogo wangu.
Poa poa.
Mungu akusimamie.
Haya bwana.
Haya haya.
Sawa tena.
Halo, Zesheni.
Eh, vipi Uncle Moni?
Nakuhitaji hapa nyumbani mara moja.
Okay, sawa, nakuja.
Njoo chap basi.
Okay, sawa.
Tatizo mali za ulisi, mali za ulisi, mali za ulisi, mali za ulisi.
Oho!
Ah, ndugu yangu.
Uncle Moni, vipi ndugu yangu?
Zesheni.
Kitambo kweli sijakuona.
Vipi bwana?
Ah, safi kabisa.
Eh, habari ya siku?
Kwema. Ah, safi kabisa.
Za masiku bwana.
Naona nipeana tunamaliza ulisi ndugu yangu.
Ah, Zesheni. Acha mambo yako tu.
Vipi maneno finyango finyango hivi?
Ah, bwana, nikikusikiliza wewe, najua tutamaliza leo.
Hajabaki tu. Eh. Eh.
Una maneno mengi. Hebu karibu kwanza ndani tuongee.
Ah, asante sana.
Karibu sana ndani.
Ah, asante.
Ndugu yangu, Zesheni.
Tupo.
Habari ya siku bwana.
Ah, safi kabisa.
Ah, nashukuru kukuona.
Ah, kwema kabisa.
Karibu sana.
Ah, safi.
Karibu sana.
Ukiona simu yako basi mali wai bwana. Ni matajiri watu wakubwa hivi.
Ah, wewe maneno mengi, maneno mengi sana. Waache tu.
Ah, safi bwana.
Karibu bwana, ngoja nikuletee kiti mara moja.
Ah, asante sana. Haya haya.
Karibu tukae hapa.
Ah, sawa.
Karibu sana.
Sawa.
Ah! Zesheni. Vipi bwana?
Leta maneno.
Za masiku.
Ah, safi kabisa.
Hey, karibu karibu.
Kwema kabisa. Ah, asante asante.
Karibu sana.
Asante kabisa.
Ah!
Naam kaka.
Vipi?
Ah, safi kabisa.
Habari ya siku.
Ah, namshukuru Mungu.
Tunapoteana kama tupo wote nchi moja.
Ah, tupo kaka.
Ah, bwana we.
Tupo.
Sawa sawa.
Tupo. Leta maneno.
Safi bwana.
Aha.
Hey.
Mpango nini?
Sasa sikia ndugu yangu.
Naam.
Kuna kitu nimekuitia hapa.
Eh, wewe tena. Una baya bosi wangu. Uncle Moni, tajiri mwenyewe. Leta maneno.
Acha maneno mengi. Si unamjua yule mdogo wangu Bilali?
Ah, ndio namjua. Si yule mdogo wako alikuwa msumbua.
Huyo huyo. Sasa sikia ndugu yangu. Mimi najua kazi sio kazi ya udalali tu. Hata kazi ya umbea najua unaiweza ndugu yangu.
Kaka.
Hey, acha maneno mengi, pesa ipo, pesa ipo. Pesa ipo ndugu yangu.
Sawa ndugu yangu. Kuna mkate mgumu mbele ya chai. Jambo likifika kwa session, ah, alinaga longolongo. Ndio umeliweza ndugu yangu. Lete maneno.
Sasa unajua bwana Zeshi, toka alipofariki baba Mdogo wangu kabadilika sana. Yaani kungekuwa kuna uwezekano wa kubadilishana mtu na redio, walahi ningechukua redio walau nisikilize hata taarifa ya habari. Hivi leo hii mdogo wangu akuniambia mimi leo tuuze nyumba kweli? Hii tabia kaitolea wapi? Eh?
Ndugu yangu, usiniambie kuwa ndo mmefikia huko. Hilo tatizo. Kwa hiyo ulikuwa unatakaje?
Mimi nilikuwa nataka unichunguzie huyu bwana mdogo na uhakikishe hatufeli kwenye hili.
Ankomoni?
Ya.
Ndio shaka. Nitahakikisha nalifanyia kazi. Zeni nitakupa majibu.
Basi sawa. Yangu ni hayo tu.
Okay, sawa. Mtu mkubwa yeye.
Asante sana ndugu yangu. Asante sana.
Acha niombe ruksa. Siwezi kuondoka kiholela holela bwana.
Haya ndugu yangu.
Haya bwana ndugu yangu.
Karibu sana.
Kila la heri.
Karibu sana.
Limeisha kaka.
Nakutakia kila la heri.
Nikutoe hofu tu.
Asante sana.
Haya sawa.
Asante.
Haya kwa heri bwana.
Haya.
Kazaliwa da, kakulia da,
Ile mpira juzi. Kusema kweli dabi imeniuma sana unajua. Mara nne mfululizo tunafungwa tena bila aibu. Sasa ukicheki kama ile ule kusema ule kasababisha Kamara, Pipi Kamara. Mimi kweli kipa namkubali, lakini kasababisha baada ya mpira ule kuutema ukapaka mafuta, yule bwana mpira kautemea ndani.
Yule kijiji ndo kasababisha. Kijiji ndo katufunga.
Sisi mabeki wetu kwa wamesimama. Baada ya kusimama wakajua ule mpira chama angeongezana wapige vichwa. Sio maana yake. Cha kwanza kuna mabeki wa Simba. Kwa sababu kama kawaida bwana. Ah, fresh bwana. Bwana ndugu yangu, sisi tukabishana mimi na wewe. Ndio zina kubishana mimi na bwana. Tukabishana mpira mechi ya Simba na Yanga. Mimi mpenzi wa Simba. Na bwana naye mpenzi wa Simba. Sema tunabishana. Bwana anamlaumu Kijili. Mimi nasemaje ile kabla ya Kijili ya faulu Kamara ilikuwa mpira upate mafuta kidogo tu utoke nje. Yule bwana mimi naona kataka sifa. Mpira ukamgonga humu ukamwangushia Max Nzengeli. Max Nzengeli baada ya kupiga mpira ndani, Kapombe kajitahidi kauchubua kidogo mgonga mwamba Kijili kutoka na spidi kana kumalizia maana kama umemgonga. Wewe je, ile unakuwa unamlaumu Kijili au unamlaumu golikipa?
Kwa upande wangu mimi namlaumu golikipa.
Unamlaumu golikipa eh?
Kwa sababu ndo kazingua.
Umeona eh?
Kipa ndo kazingua sababu ule mpira ulikuwa unatoka ujue.
Umeona mimi nani niliona ujue hilo.
Sio Kijili pale.
Sio Kijili, sio Kijili.
Kijili mpaka kukutana nao tu.
Kijili utamlaumu bure kaka. Kijili unamlaumu bure. Ili mpira kukutana nao ule.
Kijili mpira kukutana nao.
Sema ndo hivyo tu.
Ndio hivyo nimeshakuisha tokea tena tushafungwa.
Hata mimi na siku ngapi? Na siku ya tatu sio nyumbani kwangu ndugu yangu. Mke wangu nimemweka kule Reani. Nikirudi tu watu wanakuja na mjumbe pale. Mtu anamtaka mwanamke wangu na mwanamke wake. Sasa mimi narudi vipi nyumbani?
Noma kaka.
Mimi mke wangu nakujua nampenda kupita maelezo. Unajua yule mke yule ndugu yangu kwanza nimempata huko Bukoba na ndani huko kanda ya ziwa huko. Yaani si mchezo. Yaani ziwa ili hapa nyumba yao ili hapa hivi. Mchezo sababu unanichukulia kirahisi rahisi ndugu yangu. Hivyo piga mahesabu hapo.
Bwana pole kaka bwana. Tuachane na haya bwana. Bwana mimi nimekuja hapa na shida wanangu.
Shida gani tuna naye? Maana tuna naye.
Mimi natafuta dalali. Mimi natafuta dalali.
Dalali wa nyumba, viwanja, magari. Wale hadi wanawake wapo. Wanafanya kabisa
Dalali wa nyumba kaka.
Nyumba nzima, vyumba au nyumba?
Mimi nimekwambia natafuta dalali wa nyumba.
Sasa wewe kaka yako si ana rafiki yake dalali mkubwa sana.
Nani?
Dalali moja zeshen, dalali moja zeshen hivi.
Zeshen.
Dalali mzuri sana.
Anapatikana wapi?
Anapatikana maeneo ya mtaa Faru. Pale pale sasa kuna shule pale shuleni pale. Kwa mbele kuna msikiti. Msikiti nyumba ya hapa. Ukifika msikitini pale pale. Au kwa pikipiki unasema na mtu mmoja station anavaa sana makoti. Ukimwona kama bosi bosi.
Na umesema kakangu anamjua.
Lakini Vizuri sana akasoma naye. Kasoma naye vizuri sana yule dalali. Na yuko vizuri.
Basi sawa. Sikiliza kwanza. Maana mimi nilikuwa na haraka sana. Alafu shida yangu ndio ilikuwa hiyo. Sasa tusomana.
Sasa tunataka
Tusomana.
Ndugu yangu Unasema bango pale kile.
Tusomana, msijali, Tusomana na
Ndugu yangu bana. Hatuishi hivyo bana. Wewe mpira naye kofia kasukusuku. Cheki. Angalia sasa hapa. Sije kwa mwizi wala kudai kama mwizi. Mwangalie kwa watu kama wale kabisa wale. Haya wale kabisa kwanza kaja hapa kapale pale maongezi kwa mali yetu ya Simba.
Samani. Mambo. Mzima.
Yeah, sio.
Poa, niko poa. Sikutegemea kama naweza kukutana na mtoto mzuri kama wewe. Ila tuachane na hayo. Maana sio hoja ambayo nimekusimamishia hapa. Mimi nilikuwa na shida dadangu.
Nakusikiliza.
Kuna bwana mmoja mimi nilikuwa namtafuta. Dalali mmoja hivi maarufu sana kwenye kitaa, sijui utakuwa unamjua.
Madalali ni wengi sana kwenye mtaa wetu. Sijajua unamtaka wewe atakuwa nani.
Alafu ubaya nimetajiwa jina nimelisahau. Ila anapenda sana kuvaa makoti hivi kama watu wa zamani, na ana kofia yake moja huwa abadilishaji.
Mbona kama namfahamu?
Ushamjua eh?
Ndiyo, ni kaka yangu. Si anaitwa Zesha?
Ndio huyo huyo. Mbona kama imekuwa bahati sasa? Kwa hiyo unaweza kunipeleka?
Kwa sasa mimi naelekea nyumbani. Twende tuongozane, labda tunaweza tukamkuta.
Sawa, naweza kusaidia.
Oh.
Supu kitia nazi umeharibu ladha. Supu kitia nazi vipi tena? Nini? Vipi tena? Eh? Umeona hizo habari zako za kimara mara kufanya nje huko haitoshi, unaona leta nyumbani kwangu, si ndio? Sipendi nakwambia. Tena sipendi. Oho.
Ii, kaka, lakini mbona unakuwa una hata hekima? Huyu mgeni wako wewe nimekutana naye njiani kaniomba nimlete kwako. Habari za mabwana zangu zimetoka wapi sasa?
Tena.
Sijapenda.
Wewe Leila. Leila. Leila mdogo wangu. Hivi vitu vya 2000 mbona vina shida hivi? Eh? Hey, wewe naye vipi? Eh? Vipi nyumbani kwangu vipi hapa?
Kaka samahani bwana. Mimi naitwa Bilali, mdogo wake na Nkomoni.
Ah, Bilali mdogo wake Komoni. Tumekuwa hivi kijana wangu?
Ndio hivyo kaka.
Karibu karibu karibu.
Sawa, sema kuna jambo mimi ambalo nimeleta hapa.
Jambo gani tena? Hebu ngoja, subiri.
Sawa.
Subiri. Karibu karibu karibu. Karibu kaya hapo kijana wangu. Sasa maneno. Karibu.
Sawa. Vipi kwanza brother alikupigia simu?
Hamna. Una shida gani bwana?
Sawa. Hamna shida. Tuachane nayo. Ile nyumba yetu si unaijua?
Hiyo ndio naifahamu.
Sasa mimi nataka tuiuze ile nyumba ila brother asijue.
Pagumu hapo. Ila hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Au unasemaje kijana? Na kwa nini unataka kuuza kaka kwa asijue?
Na ndio maana nimekutafuta wewe, sababu najua wewe unaga tabia ya umbea umbea.
Na Ah, maisha hiyo.
Bon town kitambo. Unajua yule kakangu nimetokea kumchukia sana, sababu alikuwa anapendwa na baba kabla hajafariki. Alafu kuna mashamba kibao ambayo marehemu baba aliacha amekabidhiwa yeye, mimi hataki kuniambia. Na kwa hili wallahi nakwambia lazima nimwage damu. Sasa Wewe kamata hii pesa, itakusaidia kwenye harakati za kumtafuta bosi. Kamata usijali, kamata usijali. Una simu hapo?
Simu.
Eh. Acha nikuachie namba zangu. Kama utakuwa umefanyikiwa utanipigia simu. Namba zangu hizi hapa.
Ah, ndio hizo.
Itakavyokuwa utaniambia, sawa brother?
Ah, sawa.
Usiwe na hofu, ondoa shaka kabisa, sawa?
Sawa sawa.
Haya, sasa mimi ngoja nikuache.
Haya, poa poa kijana. Haya, baridi imeisha.
Tutawasiliana, sawa? Ah bwana.
Huyu kijana mbona amekuwa na roho mbaya kiasi hichi? Maana siku maneno alionambia. Hili lazima nikamwambia kaka yake. Hili si jambo la kulifumbia macho kabisa. Ah. Hebu kodi.
Halo.
Eh, Uncle Boni.
Naam, Zeshi.
Uko wapi? Bwana mimi nilikuwa naomba tukutane hapo Bosnia kidogo.
Vipi, kuna issue? Okay, chapo hapo nafika.
Sawa, asante. Oh, sawa.
Tatizo mali za ulisi, ndugu zako watupendi, ndugu zako baba tuchukie,